Mtazamaji wa BCIMC, ni wakati mwingine tena, shalom shalom mahali ulipo. Ni wakati mwingine tena we have Mamas in the house. Tuko na makamu askofu wa huduma nzima ya BCIMC, naye tutamhoji maswali mafupi au maswali kidogo kidogo, atatupa maelezo hapa mawili matatu. Kwanza tuanze kujitambulishe, yeye ni nani na ana nafasi gani katika huduma hii nzima ya BCIMC. Mama, karibu sana.
Amina.
Karibu sana studio, tumefurahi kuwa na wewe na tumefurahi kukuona pia.
Amina.
Labda unaweza ukajitambulisha kwa wapenzi watazamaji wetu, majina yako.
Amina. Ndiyo. Amina. Vanessa Sifia, kwa majina naitwa Pastor Winifrida Joseph Murira, ni mchungaji wa kanisa la Kitwiru jimbo la Iringa, lakini pia ni makamu askofu kitaifa.
Yeah.
Ndiyo.
Okay, labda kwa kwanza unaweza ukatuelezea mawili matatu kwa muda gani sasa upo katika nafasi nzima ya makamu askofu na labda kutokea lini mpaka hapa sasa hivi?
Ndiyo. Niko sasa hivi kwa nafasi ya makamu askofu ni miaka 2. Nimepakwa mafuta 2024 mwezi wa kwanza ndipo nilipopakwa mafuta kupewa nafasi na babangu kuwa makamu askofu. Kwa hiyo mpaka sasa ni miaka 2.
Okay, labda unaweza ukatuambia pia ni majukumu gani ambayo askofu alikupa wakati anapopaka mafuta ambayo unatakiwa kuyatimiliza kwa BCIMC?
Ndiyo. Kwanza kabisa nafasi ya makamu askofu ni kukaimu nafasi ambayo askofu akiwa hayupo natakiwa kukaimu mimi vitu vyote. Kwa hiyo ukiona askofu hayupo, mimi nitakaimu nafasi yake, nitaendelea kuendesha kile ambacho alitakiwa kuendesha. Haijalishi kama ni vikao, nitaendeleza. Na pia ni kupokea maelekezo yake, ni kuyatendea kazi.
Okay. Labda unaweza ukatuelekeza kiufupi labda changamoto gani ambazo unakutana nazo katika hiyo nafasi nzima ambayo baba amekuamini na amekuweka katika hiyo nafasi?
Amina. Nadhani hakuna nafasi yote ambayo naweza kufanya isiwe na changamoto. Nitatoa changamoto kwa ufupi ambazo nakutana nazo kwenye nafasi ya makamu askofu. Kwa nafasi ambayo nakutana na changamoto, tutolee kitu ambacho kiko wazi tukiwa ziara. Tukiwa ziara nakutana na nafasi ya changamoto kubwa, kwa sababu unaweza ukafika muda na tunakuta muda mwingi mko barabarani. Yaani muda mwingi mnasafiri, muda mwingi mko kwenye huduma, muda mwingi mmefika muda na kati ya mko na familia. Kwa hiyo hizo nazo ni changamoto ndogo ndogo. Lakini unaweza ukakuta hata barabarani pia kuna vitu tunaweza tukakutana navyo ambavyo ni changamoto pia, lakini kwa neema ya Mungu tunakabiliana navyo.
Wewe unamudu vipi hiyo changamoto yako? Labda unakuta labda muda mwingine mko kwenye ziara mwezi mmoja, miezi miwili, na wewe ukizingatia ni mama wa familia, una majukumu mengine ya kifamilia. Hiyo changamoto wewe unaichukuliaje?
Hii changamoto naichukulia ni kawaida kwa sababu kazi tunafanya sio ya kibinadamu, ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anapotupa hili kusudi, inabidi tufike muda na wakati tulibebe kwa moyo wa kupenda kabisa na tuhakikishe ya kwamba linasogea mbele. Kwa hiyo kwa sababu ni kazi ya Bwana, nafika muda na wakati nakabiliana nayo.
Yeah. Okay, tumeona kuna changamoto nyingi ambayo mama wanakuwa wanapata katika kusimama katika hizi nafasi, kwa sababu ukizingatia kama mama anakuwa na mambo mengi, anakuwa na familia, anakuwa na mume, anakuwa na watoto wa kuhandle, anakuwa na vitu vingi kama vya mama ambavyo wanavijishughulisha. Wewe kama mama unamudu vipi katika hiyo nafasi na unamudu vipi yani kusimama mpaka hapo katika nafasi uliyofikia?
Namshukuru Mungu kwa kila hatua. Najua mpaka Mungu akanipa nafasi hii, tayari alianza kuachilia neema nyumbani. Kwa hiyo hata ninapokuwa nimesafiri na kuwa muda mwingi niko barabarani pamoja na askofu, tukilitimiliza yale maono ambayo amebeba askofu, lakini neema ya Mungu pia inahatamia familia. Neema ya Mungu pia inamtuliza na baba, anafika muda na kati, ananielewa. Ndio.
Na mume wako ni supportive kwa wewe kusupport maono haya?
Ndio. Ndio, ndio.
Okay. Na pia ningependa kuuliza swali lingine, labda mna mikakati gani au ambao mmeweka katika kutimiliza maono haya wewe kama binafsi?
Ndio. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu nipo kwa ajili tuseme ya kusapoti maono aliyobeba Bishop Amos Orugo Ponera. Mikakati ambayo tunaiweka ni kuendelea kuwafikia watu, kwa sababu ukitaka uangalie vitu ambavyo ameitiwa kueneza Injili. Sasa kama kueneza Injili ni muda mwingi sana, tumeweka mikakati ambayo kila mwaka ni ya upandaji wa makanisa. Kwa hiyo tunajitahidi kwa neema Mungu aliyotupa utengenezaji wa watendakazi kwa wingi sana ili tuweze kuyafikia ya maono jinsi Mungu alivyompa.
Okay. Sawa.
Basi tumebarikiwa sana na maoni yako kama mama, na unaweza ukawaambia maneno mawili matatu kama kuna msichana au mwanamke anayekutazama anaweza kawa motivated au na yeye anatamani kama mama, na mimi natamani nisimame katika nafasi fulani, nikuwe kiroho au nifike mahali fulani, lakini anashindwa kutokana na yale mazingira au namna yake ya maisha. Labda unaweza ukamwambia maneno mawili matatu ya kumtia moyo.
Ndiyo, mimi binafsi yangu naweza nikaambia mama au binti ambayo anatamani kusimama na Mungu au anatamani kufikia nafasi ambayo kwa neema ya Mungu tumefikia. Nataka niseme kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Vile utakavyojitoa moyo wako kuwa dhabihu kwa Mungu, na Mungu atakufanyia njia ya kuweza kufikia pale unapotakiwa kufikia.
Kabisa.
Ndiyo.
Haya basi mama, tumefurahi sana kuwa na wewe katika studio zetu za BCIMC.
Amina.
Umekuwa baraka sana, naamini hata yule mtazamaji ambaye anakuangalia atabarikiwa sana kwa yale mafupi ambayo umeyasema mahali hapa.
Asante, barikiwe, barikiwe sana.
Haya, ubarikiwe sana. Haya, karibu sana.
Asante, asante.
Haya.